Maandalizi yamekamilika kwa sherehe za 61 za Madaraka zitakazoandaliwa kesho panapo majaliwa katika uwanja wa Kanduyi.
Katika kaunti ya Bungoma, waandalizi wa hafla hiyo wakiongozwa na mratibu wa eneo la Magharibi Samson Irungu Macharia wamethibitisha kuwa kila kitu ni shwari kwa sherehe hiyo inayotarajiwa kuhudhuriwa na takriban watu 15,000 wakiongozwa na Rais William Ruto.
Leo katika uwanja wa Kanduyi, kaunti ya Bungoma, shughuli si haba zinaendelea huku makundi mbalimbali yakiwemo maofisa wa usalama wakikamilisha maandalizi ya sherehe za 61 za siku kuu ya Madaraka. Kundi la usalama katika eneo hilo linasema maandalizi yamekamilika kwa ajili ya sherehe hizo.
We have a joint security plan as security agencies. So what will be implemented by military police and ourselves and the presidential escort is the same security plan.
Kwenye kikao na wanahabari mjini Bungoma, katibu katika wizara ya utangazaji na mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani aliwahakikishia watakaohudhuria sherehe hizo kwamba usalama wao na ulinzi utakuwa wa hali ya juu. Profesa Kisiang'ani wakati huo huo amewashutumu viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo ambao anasema wamejihusisha katika vita vya ubabe kuhusu ni nani anapaswa kupongezwa kwa kuandaa hafla hiyo.
I call on all government officers and including Bwana RC, you make sure that our people don't struggle. Make sure you have organized everybody there so that the entry into the stadium is peaceful. We don't want anybody to be injured.
Wakati huo huo, serikali imefungua afisi mpya ya idara ya uhamiaji katika kaunti ya Bungoma. Afisi hiyo itatoa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na utoaji wa hati za kusafiri kwa zaidi ya wakazi milioni 5 wa kaunti za Bungoma, Busia, Kakamega na Trans Nzoia.
The backlog which we had a few months ago is now gone. We are actually clearing. And we have done many other reforms in immigration to ensure that we clear the passports. We acquired 2 brand new machines which print 500 passports per hour. So our daily production now has moved from 1,500 to 6,000 passports per day. And we are actually working also day and night to ensure that we clear passports.
Rais William Ruto ataongoza rasmi sherehe hizo huku milango ya uwanja huo yakitarajiwa kufunguliwa kwa umma kuanzia saa 11 alfajiri. Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.